Hiyo ni vitu ambavyo viko tofauti na Mungu atatupa neema kwa ajili ya kukueleza na upata kubarikiwa. Tunapozungumzia kuhusu malango inayobaki wazi, kuna watu wanaipuza, wanafikiria kwamba ni kitu, mimi nimeokoka, niko ndani ya Yesu, hivi vitu havitanipata. Acha nikuambie mtu wa Mungu, usipotoa gharama ili kujiunganisha na Mungu katika roho na ukweli, ni ngumu sana hiyo malango yafunge, kwa sababu malango yako wazi kwa ajili ya kuangamiza maisha yako. Kwa hiyo Mungu akiwezesha ukiyatambua, kutambua ya kwamba haya ni malango ya kwetu, na usinyamaze, lipa gharama ili uyafunge na ujitenge na hizo tabia. Manake kuna tabia, malango yote inapobaki wazi, kuna tabia inayobaki katika hiyo familia uniform, lakini imechukua njia tofauti, na tunakuja kupata jibu wote ni moja. Nilipata familia moja, dada yeye anazalisha watoto kila mwezi, kila mwaka, kila mwaka watoto wanakuwa kwa wingi, manake ako nao, yeye ako na store ya watoto. Sasa mwingine ameoleka ndoa mzuri, hakuna mtoto. Sasa amekosa amani katika hiyo ndoa, na familia ya mume inamtusi na wamemtafutia mke mwingine. Kwa hiyo mama anaona kwamba sasa mimi si wa maana, kwa sababu ule amekuja nyuma yake na amepata mimba. Kwa hiyo huyu ndiye na kabisa amekubalika, kwa sababu yeye apotezi, yeye ni faida. Sasa huyu ni kupoteza. Sasa mwingine pia ameoleka, lakini mume wake amefungwa miaka 15 ambayo wamemfungia. Ni kumaanisha kwamba anarudi kwao. Mwingine pia mume wamefanya accident, amekufa, amerudi kwao. Wote wamejipata nyumbani. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika familia kuna mlango iliyokuwa wazi ya kwamba nyinyi kitu kinachoitwa ndoa hamwezi kufurahia, hamwezi. Mtu wa Mungu niambie, huyu dada ameheshimikwa kwa njia inayofaa, lakini kuzaa azaa. Na huyu dada yeye ni mlevi, lakini mwanaume akijaribu mimba imebaki, anazaa anatupa nyumbani. Kwa hiyo hata ukikuwa ndani ya Yesu Kristo, ukikuwa kanisani, kwa sababu wingi tuko kanisani lakini hatuko ndani ya Yesu. Kwa hiyo kuna utofauti mtu anaokuwa kanisa na mtu anaokuwa ndani ya Yesu, kwa sababu ukikuwa ndani ya Yesu, kinachotufanya agano na Yesu ni damu yake. Inatakiwa ujitenganishe na damu ya kwenu, ukuwe na damu ya ndani ya Yesu Kristo, na afanye maisha yako tofauti. Hawezi unaweza kung'ang'ana mtu wa Mungu. Na mimi nilisema zaidi ya kwamba anoenda mbele na kurudi nyuma na njia ya malalamiko ya kulia, kuna kitu kinamvuta, kuna kitu kinamrejesha. Lakini anoenda mbele anaenda ili ashuhudie makuu ambaye Mungu amemtendea, ili wengine wamfuate, ili akuwe mfano. Ni kumaanisha kwamba umeingia kwa ndoa, umeingia kwa kazi, unafanya business, inatakiwa uendelee. Inamaanisha kwamba kuna connection ambayo Mungu amekutenganisha na damu ya kwenu, umeungana na damu ya Yesu Kristo, kwa sababu huyu Yesu ninaokuhubiri ashindwaki. Kwa hiyo kushindwa kwote kunatokana na adui yetu ambaye ni Ibilisi. Ninavichoka, ninaviacha. Kuna kile kimesababisha uchoke na uviache. Wanaisraeli wanatoka Misri, walipofika mbele wakaona mto, maji imesimama, walichoka. Wakasema sasa hivi wengeturudisha tu kuliko tukufu. Heri turudi tu, tukue na hiyo maisha yetu ya utumwa kuliko tukuje kufa hivyo. Lakini hawakujua kwamba kuna mtu ambaye ameshafanya agano na Mungu. Kwa hiyo inatakiwa kukua utofauti. Wakati vitukio vinakuja, umeangalia naye. Watu walipoacha kulalamika, wakamuuliza Musa, akasema munyamaze, kwa sababu sikupenda kwangu. Kuna yule alioniita, si mimi nilimuita, ni yeye alioniita, alionipa mamlaka, ndipo ninayatumia, lakini ninawasihi munyamaze. Ni kumaanisha kwamba mtu anotambua kwa maisha yake ya kwamba hii hali ninayopitia kuna malango yanokuwa wazi. Anapoona vitukio vyote inatakiwa unyamaze, kwa sababu maongezi unayoongea kwa kinywa chako shetani anaichukua. Amen. Kuna wale walijua vitu tatu nilifunza. Manake kinywa chako si unene kushindwa, we unanena ushindi. Amen. Unanena ushindi, lakini vitu viko vibaya, we unasema viko sawa. Watu wakikuangalia wanasema hapana, huyu mtu wako sawa, lakini hakika na we ukimwambia anashangaa. Yes, shetani mkambi yake aibu inampata. Amen. Lakini malango ikikuwa wazi, shida yako yote utaambia na katoto. Shida yako yote itajulikana na watu wote. Usifikirie wingi wa watu kujua shida zako ndipo watapata moyo wa kukusaidia. Ndipo wanazidi kurudi nyuma na wanakuima heshima. Heshima mingi inakuwa kwa watu wasipotambua kile uliko. Kuna mlango mmoja ukifungua, kuna malango iliyokuwa wazi na kuna mlango unaweza kufungua unakosa heshima. Ukikosa heshima unakosa dhamana, uaminifu. Dhamana, uaminifu. Amen. Na maisha tunaiweza tunapoaminika. Huduma unapoaminika, ndoa unapoaminika. Lakini kama malango iko wazi, kuna kitu ambacho wameshaachilia kwa maisha yako, ni ka ugonjwa fulani, utaka manifest tu. Kama ni ka kiburi, utaka manifest tu kala ka kiburi fulani, katakuzuia malango ya mafanikio, Katakuzuia usikapuuza kala ka kitu, majibu machafu, usione kwamba ni kitu kabaya, ni kamulango kako ovyo tu, kadogo tu, Ni kadogo sana, lakini kanaweza kusababisha malango ya mafanikio yafungwe. Mungu wangu akuwezesha utambue, ukuwe na ufunuo, ukitambua kwamba hiki ninachoona hakiko sawa. Kwa nini marudio yananipata mwiyo hali? Uchunguze tu uangalie, kuna marudio yamevua mwili yanakuja. Elewa kuna mlango. Using'ang'ane, using'ang'ane. Amen. Pigia Yesu makofi. Dada moja nimemwongelesha kabisa, nikamwongelesha nikuambia, dada kabisa, ninapokuona sikuona vile ulivyo, ninakuona mke wa mtu kabisa, lakini sikuona umeoleka na mume mmoja na ule mume hakuna mke.
Jana tu kaongee naye sana, lakini ujizuilie kwa sababu kuna hiyo mlango. Alipotoka ameenda, leo amenipigia simu, papa, kuna mtu amekuja na ayo tu maneno kabisa, tena hakuna mtu. Sasa hapa mimi siwezi kukubali. Hapa kila kitu kinapita kwako, akuwe kwanza umcheki. Amen. Sasa ukiangalia anawoga kwa yale ambaye alipitia, amepitia. Usipokuwa na woga, usipotambua, usipoelewa, utazidi kujizika huko hai, kwa sababu hiyo mlango usipoifunga, ninakuambia utapata leo mwezi moja, mbili, mwaka moja, unarudi tena zero. Unarudi tena zero. Shida ni hiyo hiyo tu. Lakini ninakutabiria kwa jina la Yesu Kristo, anakufungulia mlango wako. Kabla ya kufungulia mlango, inatakiwa afunge kwanza mlango iliyokuwa wazi. Mlango wa 9 ambayo inokuwa katika maisha watu wengi, memoir, kushika. Unasema nini? Kutunza memory. Umeshika vitukio kwa kichwa chako. So unajua kuna vitukio kama vile dada ninatoka kusema hapa, kuna kitukio ambayo amepata ya kwanza, ya pili, amepata. Sasa hiyo kitu imebaki memory, imeshikwa, imebaki. Wakati wote anapofikiria hiyo kitu inafungua mlango, kwa sababu mlango wote huleta tabia. Amen. Amen. Ni kumaanisha kwamba memory yote inaweza kukuzuilia ili usiendelee, kwa sababu nimekumbuka yale yaliyonipata. Kwa hiyo ninaona tena nikienda Lodwar yale yatanipata. Kwa hiyo hawezi kuendelea. Niliona nilipokuwa nauza mayai, mayai yote ilianguka, ikabondeka, nikapoteza pesa yote. Hiyo kitu imebaki. Kwa hiyo siwezi kurudi tena kuuza mayai. Ni kumaanisha kwamba inaweza kuwa ni njia yako, lakini vile kuna roho ya umaskini inaingia kwa ajili ya kuua ili ibaki kwa kichwa chako ya kusema nikifanya tena ninashindwa. Ndio kwa maana wengine wanasema sitaoa, sitaoleka kwa sababu niliumia, waliniumiza. Wengine sitatumika kazi ya mtu kwa sababu alikuumiza. Halo? Memory inaweza kukuzuilia usiendelee. Kwa hiyo inaweka mipaka, imefungua mlango. Ni mlango kani ambaye inafungua ya kushindwa. Vile nilivyoshindwa, hata nikijaribu tena nitashindwa tu. Zaidi ukioleka uko kwa ndoa utaona, kwa sababu wanawake wote tabia ni same, wanaume wote tabia ni same. Kinachosababisha wikaa na amani kwa ndoa, tambua mwenzako, puuza tabia yake. Kwa hiyo usipomtambua utaumia. Amen. Amen. Kwa hiyo unaweza kuwa ulikuwa sasa umejipata, ile iliyokuwa katika mapito yako bado yako kichwani chako. Ambie jirani wako, mapito yote niliyopitia leo ninaiondoa kwa kichwa changu. Damu ya Yesu ioshe memory yangu, ioshe memory yangu kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Sikiliza msomi atusomee katika kitabu ya Filipo 3:12-14.
Ubaya wa memory, uweka sana vitu vibaya. Memory ushika sana vitu vibaya. Ndio kwa maana mlango fulani itakuwa wazi.
Kitabu ni Wafilipi mlango wa 3 mstari ndogo ni 13 14.
Yes.
Ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha.
Wafilipi 3 anzia 12 hadi 14.
Kuanzia mstari ndogo wa 12 hadi 14. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu.
Haleluya. Endelee 13.
Ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma,
Nikiyasaa, kwa sababu nikishamshika Yesu, nikishamtegemea Yesu, ninayasahau yaliyopita.
nikiyachumilia yaliyo mbele.
Maana yake kama nilishindwa si kumaanisha kwamba mimi sijui. Inaweza kuwa ni jaribu, lakini maono yangu haitakufa, nguvu zangu hazitaisha, kazi yangu haitaisha, business yangu haitaisha, ninasonga mbele.
Amen. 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 Amen.
Kweli umemwangalia Yesu ya kwamba kama nilishindwa jana, leo sitashindwa. Amen.
Amen.
Hapana, mimi ninaenda mbele. 14.
Nakaza mwendo niifikilie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
Chukua nafasi yako.
Amen.
Chukua nafasi yako. Mtu wa Mungu, ninataka nikusaidie kitu kimoja ambacho kinachotuua wengi siku ya leo. Hatuweka bidii, tunavundika moyo, tunakuwa na mawazo, tunatembea na machungu. Ni kwa sababu kushindwa kwetu kwa jana kumesababisha tutembee kichwa wazi, kichwa chini. Amen. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ninakuambia kwamba injapo ulifanya kazi au kufaulu, si kumaanisha kwamba maono yako hapa. Uko na Yesu. Kaza mwendo. Kaza mwendo. Kwa hiyo ya kale nimeyasahau. Somewa Isaya 43:18. Isaya 43:18. Nataka niende haraka tu nimalize yote ine, sababu nisipofanya hivyo nitabaki tu na mbili, na ile mbili ingine itabaki hivyo. Sitaki ibaki, kwa sababu sitaurudia tena hizo mbili. Aha.
Kitabu ni cha nabii Isaya mlango wa 43 mstari ndogo 18.
Yes.
Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani.
Amen.
Amen.
Inua mkono juu. Sema leo kwa jina la Yesu, malango yote ya mawazo yangu, malango yote ya memory iliyobaki kwa kichwa changu, leo ninayafunga, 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 ninayafunga kwa jina la Yesu.
Leo kwa jina la Yesu, malango yote ya mawazo yangu, yote ya memory iliyobaki kwa kichwa changu leo ninayafunga, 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 ninayafunga kwa jina la Yesu.
Kuna watu wanaishi na hii alama kwa maisha yao. Yale walipitia bado inawakula hata kama wako kwa mazuri. Amen. Kama ulipitia, inaweza kuwa Mungu alikutumia wewe ili kufunza wengine. Alo, Mungu anaweza kukutumia wewe ili utoke katika hiyo shida kwa kufunza wengine. Inaweza kuwa jaribu iliyokuja kwa viwango vyako ili Mungu akuinue kwa viwango vyako. Amen. Kuna watu wanaokuja katika maisha yetu si viwango vyetu. Mungu anakubali kuwatoa ili tukutane na watu viwango vyetu. Kushindwa kwote si kumaanisha kwamba Mungu ni mdhaifu kwa ajili ya kukuinua. Amen. Kwa hiyo hiyo ni alama kubwa inayoacha mlango wazi kwa ajili ya kutesa watu wengi. Hata kama leo umepata kazi mzuri, lakini vile walivyokunyanyasa kwa hiyo kazi, bado una hiyo kitu. Kwa ajili kutumika na bidii, unakumbuka vile walivyokutendea. Inaweza kukupa kiburi na utarudi nyuma. Amen. Jipe moyo, jikaze, tumika, upokee matokeo yako. Usirudi nyuma, usifikirie nyuma. Kaza mwendo. Kwa sababu gani? Umemtazamia Yesu. Anomtazamia Yesu ndiye anabeba mawazo, moyo wake, mipango yake yote ameacha ndani ya Yesu. Kwa hiyo mimi si kushindwa, mimi mshindi. Halo? Yeah. Tusome kitabu cha 3 Methali. Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana 21:4-5. Ufunuo wa Yohana. Revelation 21:4-5.
Kitabu ni Ufunuo wa Yohana mlango 21 mstari ndogo ni wa 4 hadi 5. Naye atafuta kila chozi katika macho yao.
Aha.
Wala mauti haitakuwapo tena.
Mauti ni kumaanisha kuna watu wanaolia, kuna watu wamepoteza. Halo? Lakini ukimtazamia Yesu atavuta machozi yako. Machozi awavute wale ambaye hawajalia. Ni kumaanisha kwamba waliopitia, waliomwaga machozi wanavutwa machozi yao. Unaweza kuwa heshima yako ilikufwa, lakini ukikaza mwendo, ukisahau, yeye atafufua heshima yako. Aha.
Wala mauti haitakuwapo tena. Wala maombolezo. Wala kilio. Wala maumivu hayatakuwapo tena.
Haleluya.
Kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Inua mkono wako juu, sema yamepita.
Yamepita.
Sitalia tena.
Sitalia tena.
Hiyo mlango iliyokuwa wazi ili nilie, ili nipoteze, niumiwe moyo wangu kila wakati, machozi kila wakati.
Hiyo mlango iliyokuwa wazi ili nilie, ili nipoteze, niumiwe moyo wangu kila wakati, machozi kila wakati.
Leo kwa jina la Yesu, hiyo malango yamefunga kwa jina la Yesu.
Leo kwa jina la Yesu, hiyo malango yamefungwa kwa jina la Yesu.
Haya malango yamefungwa kwa jina la Yesu.
Hiyo malango yamefungwa kwa jina la Yesu.
Sitayakumbuka tena, sitayakumbuka tena.
Sitayakumbuka, sitayakumbuka.
Yote niliyopitia, yote niliyopitia, sitayakumbuka tena, sitayakumbuka tena. By fire, by fire, by fire.
Fire, fire.
Vita vyote vilivyonikumba sitakumbuka tena. Jaribu yote iliyonipata sitakumbuka tena, sitakumbuka tena. Machozi yote niliyomwaga usiku na mchana, ingine ikamwagika moyoni mwangu, sitamwaga tena, sitamwaga tena, sitamwaga tena. Magonjwa yote yaliyonisumbua sitayakumbuka, sitayakumbuka, sitayakumbuka. Majina yote niliyopewa na watu sitayakumbuka, sitayakumbuka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mtu wa Mungu, wewe si wa kwanza kulia. Wewe si wa kwanza kupoteza uhusiano. Wewe si wa kwanza kupoteza kazi.
Wewe si wa kwanza kupoteza ndoa. Wewe si wa kwanza kupoteza watoto. Wewe si wa kwanza kupoteza wazazi. Wewe si wa kwanza kupoteza wandugu na wadada. Wewe si wa kwanza kupoteza safari. Wewe si wa kwanza kupoteza business yako. Kuna watu walipitia, lakini leo Mungu amerejesha maisha yao. Kwa hiyo na wewe usikate tamaa unapotambua kwamba kuna mlango iliyobaki wazi. Usahau machungu yote uliopitia. Usahau machungu yote uliopitia. Usahau machungu yote uliopitia. Unajua, ukibaki na memory ya machungu, hata imani itapunguka, hata maombi, kwa sababu unaposimama unaomba, ukikumbuka tu kunaisha, mwili unachoka. Amen. Kwa hiyo ni kazi ya shetani, anakukujia kwa masikio, anakuongelesha kwa sababu unaomba nini? Wewe kama ukinikuomba, ukumbuka vile walivyokufanya, si walikimbia na pesa yako. Wewe unaomba nini? Unakumbuka, kabisa nakukumbusha. Lakini jipa moyo, jipa ujasiri.
Amen.
Heri kuwa na Yesu kuliko kuwa na watu. Heri kuwa na Yesu kuliko kuwa na vitu. Heri kuwa na Yesu kuliko kuwa na kazi. Heri kuwa na Yesu kuliko kuwa na utukufu wa watu. Ukimwamini huyu Yesu atarejesha maisha yako. Kile ulichopoteza, watu wa Mungu, kama tunawahubiri Injili ni neema ya Mungu. Kama tunapata tu shilingi 10 kwa mifuko, huu mfuko unaingia shilingi 10, ninawaambia ni neema ya Mungu. Kwa sababu tulipoteza, nimekimbiwa na pesa yote, nimebaki nothing. Nategemea pesa ya deni. Na yule ameenda amenunua mzigo, ameweka kwa boti ili waende wauze Rumonge, Burundi. Na ile boti kama vile alivyokuwa anafanya kinyume na mimi, ikabunda kwa maji, vitu vyote vikazama. Pa. Gari yangu ikachomeka, mtoto akakufa, ndoa ikaisha, nikaachwa na familia, watu wakanipa majina yote. Lakini siri ninaowaambia, nilifuata Yesu. Niliacha kupikia watu simu, niliacha kutembea kwa familia yetu, niliacha kabisa. Maisha yangu ni asubuhi ni kukanisa, jioni ni kukanisa, asubuhi ni kukanisa, jioni ni kukanisa. Mungu akasema sasa ninakuita. Kwa ajili Mungu atembee na wewe, inatakiwa ondoa utukufu. Kile unachopenda akibebe kwanza. Amen. Kuna kitu unachopenda, kile ulipenda, lakini Mungu akitaka kufanya na wewe anachukua. Ondoa mawazo kwa vitu ambavyo umepoteza. Amini Mungu atarejesha tena. Usiyakumbuke yaliyopita, atafanya jambo jipya, si kesho, ni leo. Nani anaamini? Nani anaamini?
Amen.
Nani anaamini?
Amen.
Kama unaamini pigie Yesu makofi mazuri.
Amen.
Kwa hiyo unaona tunahubiri na imani kubwa. Hapana, ninampenda Yesu kuliko vyote. Ijapo si Yesu dudu, singekuwa na wewe, ningekuwa nimezikwa. Nilipenda pesa sana, lakini kuna kitu nimepuuza sasa hivi, ni pesa. Amen. Ninajua hesabu. Hata simu yangu kupika kalikileta sipigaki. Lakini nilikuwa natembea na kalikileta kwa mfuko. Nimefunga kamba kalikileta, hakuna kitu. Nikiona mic hii napika, hii mic ni ngapi? Inatoka wapi? Kwa ajili mtu, ndio hesabu yangu, faida ni ngapi? Gisi kani nitafika. Unatafuta connection. Kunaisha umeenda. Kalokole nilipewa address. Kalokole sijajua kwamba nitakuja Kalokole. 20010 2010 nilipewa address ya Kalokol. Nimeandikwa ukikuja unashuka unashuka unashuka. Kwa tamaa ya pesa. Kama niko na pesa sina lazima na mtu akunipeleka. Heri ninalipa guest yangu. Niulize tu watu. Nilifika Zimbabwe sijua kizungu. Lakini tunauliza nyumba, address, avenue, na kizungu. Sasa tunazunguka nyumba mahali ambapo tumeshafika, lakini tunazunguka tu. Tunaona manyumba imefanana, tunazunguka. Sasa tukakwenda kuuliza Rastaman au ndio wakora. Zimbabwe si mahali ya mchezo. Unapanda gari yoyote wataenda na watakuuza. Tunaenda kuuliza Rasta. Rasta akaona akasema hao watu, akatukujia sasa na ulevi na kizungu mingi. Akasema naita polisi. Na sisi tukasema ita. Ita. Nilikuwa na mwenzangu ameshakufa. Alifanya accident, amenunua mzigo yake mingi. Anaenda ameambia familia yake nimetoka Tanzania, nimepanda basi, dakika chache basi ikaanguka, ni yeye peke yake ndio alikufa. Sasa tulikuwa na yeye sasa ndio mara yangu ya pili ya kufika Zimbabwe, Harare. Sasa yeye ndio anajua, hajue kizungu, yeye kama mimi, mimi kama yeye. Sasa sisi wote tunajua, hakuna ule ambaye hajui. Mimi nasema mimi najua, yeye anasema hajui, na sisi hatujui. Unajua kama mnatembea nyinyi wote mnajua ni mko wajinga. Inatakiwa mmoja asijue ili mwingine asema kama mimi sijui, tuulize hata watu. Sisi wote tulikuwa tumejua. Bahati nzuri hakukuwa simu ya kwamba utaenda kuomba mtu yote call. Tukaenda sasa public phone hiyo kia hivi, tukabeba namba yake tukapiga. Baada ya kuzunguka, baada ya kutukemea, mvua imetunyeshea, tumezunguka. Kilibaki kidogo polisi itushike, kwa sababu tunazungukia mahali pamoja. Wakati tumepiga simu sasa, anatuambia mpeye mtu wa gari. Tukaona, tukauliza ule mtu taxi, taxi, taxi. Akasema taxi, ngoja. Akaita wa taxi, wa taxi akakuja, wakaongea na yeye. Ule watu tunaongea, hatuko mbali, tuko karibu, lakini tunaingia kwa gari, ametuzungusha tu hapo tena tunakuja tunasema Bwana, wewe umetupeleka wapi? Si tulikuwa hapa, si ni hapa? Anasema si ni pesa. Pesa ikatoka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa kabisa. Kwa hiyo Mungu akichukua, sisi hatujue hesabu ya Mungu. Mungu anapochukua, haujue tunapopoteza kitu. Unang'ang'ana sana, unang'ang'ana. Kuna vitu vingine Mungu anavichukua kwa kusudi. Ijapo Mungu angenyacha na pesa, singekuwa mkamilifu kwa injili. Kwa sababu nilipenda pesa, nafanya vituko na kuja natoa. Mimi ni mmoja wao wa kutoa, ndio kwa maana siamini watoaji. Amen. Mimi mwenyewe ni mwimbaji, ninajua usharati ya waimbaji. Mimi mwenyewe ni mwombezi, ninajua vituko vya waombezi. Kwa sababu Mungu alikuwa ananipitisha hivi viwango vyote ili leo nisikuhubiri uongo, nikuhubiri ukweli. Hawezi kunidanganya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usiregret mtu wa Mungu, kwa sababu leo hauna chochote. Nilikuwa na kazi unalipwa, nilikuwa na leo niko sina chochote. Usilie. Fuata Yesu, amini Yesu, tegemea Yesu, atarejesha. Ondoa kwa kichwa chako. Ambia jirani wako, kuanzia sasa machungu yote niliyoingia nayo mahali hapa ninaondoa kwa mawazo yangu, ninaondoa kwa moyo wangu, ninaondoa kwa mipango yangu, kwa jina la Yesu. Ya 10, mafikiria, imagination. Iko sawa? Imagination. Yes. Mafikiria. Hiyo kitu ndicho kinachoharibu ndoa.
Unafikiria mwenzako ni mlango, kwa sababu mafikiria yote unaofikiria mwenzako yanaenda kutafuta ugomvi. Mafikiria ndio yameharibu kanisa, imeharibu watumishi wa Mungu. Vile ule mchungaji alifanya ndivyo wachungaji, vile ile kanisa walifanya ndivyo hii kanisa pia. Mafikiria vile wanacheka na huyu, inaonekana hii cheko unaonaje? Hii cheko unaonaje? Angalia, mimi ni mfanya business, nina miaka 34 kwa kufanya business. Kwa hiyo ninajua business sasa. Ninajua lugha ya business. Ukikuja kwa business yangu, hata we mshirika wangu, ninaongea lugha ya business. Hapa ni pesa, si Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wengine wananunua mizigo yangu hapa, wanauza wako hapa. Tunapika bei. Kama huna pesa, wekesha tu, utakuja kulipa, wataandika. Hii ni business. Wewe unataka tuongee, twenda kwa ofisi, lakini business acha pesa. Nikuombee bure, nitakuombea. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa kabisa. Na kuna watu wengine tunaongea, tunaweza kuongea kwa business, wengine wanasema kwamba huyu mtu anataka kunikatia. Angalia, hoteli hawaweke wanawake wanafanya accident. Hoteli wanafanya mwanamke anokuwa mzima ili avute watu wengi wakuja. Maana yake hakuna vile mchezo. Ndio kwa maana unaona wengine wanavaa tu nguo tufupi. Kwa nini? Waone miguu yao ivute watu. Kuna watu wameshapanda ndege hapa. Ya, watu wamepanda ndege. Unaona wale wanawake wanasafu ndege. Wanavaa tu vitu tufupi hapa. Tena ni wanaongea kizungu Tena wako smart, unajiuliza kwamba hawaoleke kwa nini? Amen. Ni kumaanisha kwa ajili kufaulu inaomba ukuwe na lugha mzuri. Ukuwe na smile, hawezi kuuza vitu kusema mimi niko pastor. Na wengine wanakuja wananikatia. Amen. Kwa sababu anaona kusema huyu mzee vile anaonekana huyu mzee ninaweza kuangukia hapa na mimi nianza kuleta sauti hapa. Nikasema sawa, tumaliza kwanza business. Ni nini? Nunua, pika bei, leta pesa. Nikupa till number, weka kwa till number, kunaisha. Muziki ingine kikuja nitakuita, ninakuandika kwa number best customer. Wewe ukasikia best. Amen. Hiyo ni business. Bwana Yesu apewe sifa. Ni business unayofanya. Si kumaanisha huko kanisani mtumishi wa Mungu unafanya huduma hapa, ubaki hapa 100%, 100%. Paulo anaenda kufanya kazi yake ya hema, na hiyo kazi alikuwa anafanya, alikuta wengine waliokuwa wanafanya hiyo kazi wakaelewana kwa lugha. Si kwa Roho Mtakatifu, wakaelewana kwa lugha, wakaona ya kwamba ako kama sisi, ndipo akaikaa na wao wakafanya kazi pamoja. Ni kumaanisha kwamba mtu wa Mungu, mafikiria yanaweza kufungua malango ya ugomvi, kutokuaminiana. Ndicho kinachokuwa kwa ndoa sasa hivi. Mzee amekuja amelewa, unaelewa ya kwamba baada ya ulevi ni wanawake. Simu imepika, mwanamke amepika, hata ni wa customer anaweza kutuma message. We nasema hii namba ya mwanamke kwa simu yake alikuandikia hai. Kwa nini? Kwa nini akuandikia hai? Ni wewe peke yako akuandikia hai. Maana yake mawazo yako imeenda direct. Vile amemwandikia hai ni mke wake. Si ni hivyo? Si ni hivyo? Ama acha niwaambie mfano. Ninawapa mfano kwa sababu mimi napendaka kuhubiri na mfano unaokuwa karibu. Ninaona mtu wa Mungu ameleta mtoto wake. Ule ni mtoto wake.
Si ndivyo? Miongoni mwenu kuna wengine walifikiria kwamba ni mke wake. Si kwa sababu mimi wakati naongea si kuna wale wameniuliza. Si ndio kwa maana ninakujibu hivyo. Amen. Ni nini? Ni mawasimu baya, ni kweli. Hiyo msiseme kwa ubaya, ni ukweli, ni mawazo ya watu. Mawazo ya watu uongee vitu mingi, ufungue malango mingi, ni wingi watalaaniwa kwa hiyo njia. Kwa sababu unaongea kitu ambacho haiko, unawaza. Vile amekawia tu hivi, amechelewa, kuna mali alibaki. Kuna watu wameacha ndoa kwa ndoto, Kwa sababu nimemuota na mtu fulani, kumaanisha ni mume wake, ni mke wake. Kabisa, urafiki umeisha. Kuna watu hapa wameshikana uchao kwa sababu ninamuota yeye anakuja na mpanga. Ni mawazo yanafungua malango ya ugomvi, kutokuaminiana. Mungu anisaidie kwa mafunzo ninayopanga ya mambo ya ndoa, hii nitaiweka kabisa. Amen. Kwa sababu iko kwa watu. Vile ulikuwa na mume ana chatting, umefikiria huyu huku naye pia hana hiyo chatting. Ni chatting. Siko sawa? Unafikiria vile ule alikutendea ndivyo vile atatenda. Vile huyu mwanamke alikufanyia ndivyo huyu atanifanyia. Vile ule kijana, ule msichana, ule ndugu, ule ndivyo atanifanyia. Hapana, usiwazie watu wote wa kusema. Ni kumaanisha fikiria zote tunayofikiria watu, kuna mlango inabaki wazi. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna mtu amenisikia vizuri? Kila kitu tunachofikiria ufungua mlango. Sikiliza sasa, Mwanzo 6:5. Nenda haraka niimalizie tu. Mwanzo 6:5. Niliona Pastor Dudu na zaidi mimi, kuna watu wengine walikuja, tulikuwa Lydia alikuwa kwa store, mimi nilikuwa kwa duka. Ni juzi juzi tunadhani mwaka jana. Walikuja tu, wamekuja kutafutia kujua. Sababu mimi na nyamazaka tu, kazi yangu ni kunyamaza. Wamekuja, tumekuja kutafuta dress. Wamekuja, wakaenda, wametafuta ti. Kwanza waliingia, wakanipata mimi hapo. Walikuwa hapa tu nikawaombea. Kisha wakaenda wakatafutia, sema tutakuja, hawakukuja. Ya kujua mimi nilielewa. Amen. Kuna watu wanaweza kukuwazia. Kuna mtu mwingine ni tabia yake, vile ya vumilie, anafikiria watu wote wako sawa kama yeye. Amen. Yeah. Mwingine alikuwa mlevi, akasema vile huyu nilikuwa mlevi nikaacha, nikarudi tena. Anasema sasa vile huyu ameacha atarudi tu kwa sababu si mimi nilirudi. Usinifikiria mimi hivyo. Amen. Yeah. Watu ni tofauti.
Kitabu ni cha Mwanzo mlango wa 6 mstari ndogo wa 5.
Inasema nini?
Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni
Sikiliza hapo. Analo waza moyoni mwake
mwake ni baya tu siku zote.
ni baya tu. Mawazo ikampa Mungu hasira. Mungu akaregret kwa nini niliumba mtu, kwa sababu ya mawazo tu. Hapa kanisani tunawaziana vibaya. Amen. Hello. Hiyo ndio itamuisha. Hiyo hauendana hata sana. Hiyo mwanamke aliitikia huyo mzee, alimuitika hadi ni wako. Mawazo mabaya.
Huyu walipata waliokotana. Mimi nyingi juu mimi nitamwambia tu. Amwache huyu mwanamke alitoa mimba sana. Mawazo mabaya. Akiachana na wewe unapata nini? Mimi nitaenda kuambia boss atamfukuza kwa hiyo kazi. Boss wake mimi namjua ni wake kwetu. Ukienda kumwambia fukuzwa kazi, wewe yako unapata nini? Nini? Mawazo mabaya. Ndio kwa maana Mungu akakasirika, kwa nini niliumba mtu? Kwa hiyo kama mtu alifanya hivyo, anawaza mawazo mabaya. Kwa hiyo ninapunguza miaka yake. Ninapunguza miaka yake. Na haikukuwa hivyo, tungekuwa tunaishi ufanye miaka 800 uitishe kufa, lakini sasa hivi tunakufa mapema, na wanaokufa sasa ni watoto kuliko wazee. Kwa sababu gani? Mawazo mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Ambia jirani wako, kuanzia leo sitafungua tena mlango wa mawazo mabaya. Watu wengi kanisa leo kwa sababu ya mawazo mabaya hawaongeleshani. Mungu hapa. Mungu aliniumba hivyo na mwito wangu ni hivyo, kuambia watu ukweli. Ukiona kwamba uso wako ni daraja, ifunge leo, sitapitia, nitalala mpande huyu. Ukisema kwamba ni sufuria, nitakubali nianza kula hata matoke ya kuchoma. Amen. Yeah. Lakini ninakuhubiri ukweli. Watu wa Mungu, ninawahubiri ukweli. Mawazo mabaya. Mimi ndio nimekuconnect. Mimi ndio nimekuambia huyu ni mtu fulani, mtu fulani. Jinsi gani utajipembekeza kwa ule mtu, mimi niliyokuconnect uniongelee mabaya. Haje. Mawazo mabaya. Mawazo mabaya ni njia mbaya sana. Mwenzako amevaa nguo mpya, unamjua kwa nguo ile ya kitambo, lakini Mungu amemfanyia neema. Sifurahia leo mtu amevaa nguo mpya kanisa yetu, si tunaona vizuri. Mwenzetu amenunua gari yake, situfurahie. Amebadilisha 3, 4, 6, sifurahia. Wewe unapenda tu nje hapa pasikuwa magari. Roho mbaya anajibembekeza na magari. Wewe unapenda tu watu hapa wasivaa manguo mazuri. Mwenzako amevaa manguo mazuri, wao vijana wachukua picha wanaweka kwa mtandao. Papa kuna watu wazuri eh? Unaona wamevaa smart. Wewe hutaki, wewe unataka tu video ikuwa mbaya. Kwa nini amevaa? Haimtoshi vizuri. Mawazo mbaya. Amen. Ni mlango mbaya sana inaoharibu watu. Ambia jirani wako ninafunga kwa jina la Yesu. Mwambie tena ninafunga kwa jina la Yesu. Hivi vitu viko kanisani, ndio kwa maana jehanamu tutaenda. Kuja kanisa kila siku si kumaanisha utakubalika na Mungu. Lakini inatakiwa tunavyoona ukomavu wako wa mabadiliko, kuongea kwako, kutembea kwako, kutenda kwako. Mimi ni mtoto wa pasta. Kama uko mtoto wa pasta, si kumaanisha kwamba ni kifunguo ya mbingu. Mimi ni mke wa pasta. Mke wa pasta si kumaanisha ni kifunguo kwa mbingu. Unaongea nini? Unawaza nini? Ni nini ambacho unachowaza? Nipepe kwa jina la Yesu. Ambia Lokochojo usilale. Mwambie tena Lokochojo usilale. Mama Marko usilale. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Wanaoandika kile kitu unachowaza, ufunguo mlango wa magomvi na mabishano. Chochote unachowazia mwenzako Ukishamwazia vibaya, hata akikwambia vizuri utabisha tu, kwa sababu kuna kitu umeshakwama. Kwa maana kuna watu ambaye hawezi kuelewana kwa sababu kuna mawazo mabaya, ugomvi kila wakati. Lakini msomi atusomee vile tunavyoenda haraka. Methali 6:14-15. Nienda haraka nimalize hiyo mbili.
Kitabu ni cha Mithali mlango wa 6 mstari ndogo 14 15. Mna upotofu moyoni mwake, utunga uovu daima.
Unasikia? Wanaonipa kitabu nipe. Rudia tena hapo, rudia hapo.
Mna upotofu moyoni mwake, hutunga uovu daima, hupanda mbegu za magomvi.
Upanda mbegu za
magomvi. Basi msiba utampata kwa ghafla, ghafla atavunjika bila njia ya kupona. Naam, viko saba. Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Rudia tena hapo ile mtu asikie 14 15.
Mna upotofu moyoni mwake, hutunga uovu daima, hupanda mbegu za magomvi. Basi msiba utampata kwa ghafla, ghafla atavunjika bila njia ya kupona.
Amen.
Amen.
Mawazo mabaya yote uzaa kilio. Amen. Ukiwazia mwenzako mabaya, kuna disi Mungu atakulilisha huyu mpando huyu. Bahati mbaya, yule unayowazia mabaya anakutendea mema. Ule unayowazia mabaya, kuna jambo alikutendea ukasema asante. Sasa baadaye ninakwambia mtu wa Mungu, kuna matanga, kuna machozi utamwaga bila kuimaliza hadi siku utamrudia umuombe msamaha. Ni vitu tunavyopuuza, lakini hatuelewe na kutambua kwamba ni mlango tunayofungulia. Sababu wale wanaotutendea mema ndio wale tunapiga vita. Wale wanaotutendea mema ndio tunasema kwamba ni wajinga. Wale wanaotutendea mema ndio wale tunaenda tunaikaa tunawasimanga, kuwasengenya. Mtu anakutendea mema, mnaikaa wawili mnamtaja kwa ubaya. Ninakwambia mtu wa Mungu, kuna mlango umefungua ambaye utalia. Kuna watu si wa kuongelea. Kama Mungu wako na wao na wako na moyo safi na wewe uko na moyo chafu, kuna mlango utafungua. Ndio kwa maana tunaomba, ndio kwa maana tunafunga, ndio kwa maana tunatoa, lakini hatuona matokeo. Tunajiuliza, kwa nini Mungu hatusikii? Kwa nini Mungu hatutendee? Kwa nini sisi tunakuwa na maisha kama haya? Kuna mlango ambayo ulifungua, imebaki wazi. Leo watu hawana heshima hata kwa wapakaliwa mafuta ya Mungu. Unapata watu wamekaa tena wana mapepo, wao ni wafanya dhambi, wamekaa.